Kwenye soka la Tanzania mambo yamekuwa ni mengi, kila siku utasikia hili, kesho utasikia lile. Hii yote ni kutokana na mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yanaendelea ndani ya Tanzania. Siku chache zilizopita tuliweza kuona klabu ya Yanga ikimsimamisha mchezaji wake Saido Ntibazonkiza, lakini pia ikimsimamisha pia mchezaji wake Dickson Ambundo. Sababu za kusimamishwa kwa wachezaji hawa wawili, yani Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo, ilielezwa kwamba waliondoka kambini bila utaratibu, yani hawakuaga wanaelekea wapi, hawakueleza ni wapi ambako wanakwenda. Na baadaye tukaweza kuona kocha Nasreddine Nabi kuwakatalia kufanya mazoezi na wenzake, na hata mchezo wa dabi hawakuweza kucheza wote wawili, licha ya kuwa na umuhimu kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wa kocha Nabi aliweza kuzungumza kwamba yeye swala ambalo analitazama ni swala la nidhamu, hivyo mchezaji kama hana nidhamu basi kukaa kwenye kikosi chake itakuwa ni ngumu. Na kweli tukaweza kuona wakakosa mchezo wa dabi ambao kwa upande wa Yanga walifanikiwa kushinda kwa goli 1-0. Hii yote ni kuwaonyesha kwamba yeye huwa hategemei mchezaji mmoja, bali anatengeneza kikosi ambacho kinakuwa na mvuto. Lakini kocha Nasreddine Nabi aliweza kukataa kuwarudisha pia kikosini baada ya baadhi ya viongozi kuenda kuzungumza naye kwamba wachezaji hao warejee, mchezo wa dabi ni muhimu, waache basi wacheze ndipo awasimamishe. Lakini kwa upande wake akasimamia pale pale kwamba yeye anahitaji nidhamu, hataweza kumrudisha mchezaji yoyote kwa kipindi hiki. Hilo likawezekana kwa upande wake. Sasa baada ya hapo ni kuhusiana na mikataba ya wachezaji hao. Kwa upande wa Dickson Ambundo, yeye bado ana mkataba wa muda mrefu na klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza aligoma kuongeza mkataba mpya, na mkataba ambao umesalia kwa sasa ni wa miezi michache tu, yani miwili mbele. Kwa upande wake mambo yatakuwa yamekwisha. Sasa kutoka taarifa ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Dickson Ambundo yeye alituma barua ya kuomba msamaha ili arejeshwe kikosini hapo, japo kwa upande wa Nabi hakuweza kuijibu barua hiyo. Lakini pia upande wa Saido Ntibazonkiza yeye alienda nchini kwao Burundi bila kutoa taarifa, na baada ya hapo kocha Nabi akawaambia viongozi wa Yanga kwamba Saido Ntibazonkiza ameondoka, lakini Ambundo ametuma barua ya msamaha, wafanyeje? Sasa kwa upande wake kocha Nabi akaweza kuwaeleza tena viongozi kwamba yeye hataweza kuwarejesha wachezaji hao kikosini mpaka mwisho wa msimu huu. Kwa upande wa Ambundo ameeleza kwamba atajua nini afanye ili kumrejesha kikosini, lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza mambo yanaonekana kuwa magumu kurejea ndani ya kikosi hicho, kwani tayari swala lake la nidhamu limeonekana kuwa kubwa. Mkataba alikataa kuongeza, hivyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga inaeleza kwamba kwa upande wa Saido Ntibazonkiza amepewa mkono wa kwaheri, ya maana kwamba hataweza kurejea tena ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Lakini kwa upande wa Dickson wataweza kutoa taarifa, ya maana kwamba ni rasmi klabu ya Yanga imeachana na Saido Ntibazonkiza. Lakini kwa upande wa Dickson ni suala dogo tu ambalo linasubiriwa.